Wizara ya mambo ya nje ya Iran imetoa wito kwa Israeli kuondolewa kwenye Umoja wa Mataifa baada ya Syria kusema raia wengi wameuawa katika shambulio la anga la IDF kwenye mji wake mkuu Damascus siku ya Jumapili iliyokwisha kupita, ambako kulingana na shirika la habari la kiserikali kutoka Syria limesema adui wa Israeli alianzisha kitendo cha angani cha uchokozi kutoka mwelekeo wa eneo linalokaliwa la Syria na Golani, ambako imeelezwa kuwa mgomo huo ulilenga jengo la makazi ya watu hao aina ya Saidahi Zainabi na kusababisha vifo vya raia kadhaa wakiwemo wanawake na watoto. Katika taarifa siku ya Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani wa kuitwa Esmail Baghaei alishutumu vikali shambulio la fujo la Jumapili na utawala wa Kizayuni na akaishutumu miili ya kimataifa kwa kutupia macho kwa madai ya mashambulio ya Israeli. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizi na matukio hayo ya kivita kutoka huko Mashariki ya Kati, yani kusini mwa Lebanon, pamoja na huko Israeli kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka hivyo. Ukiwiwa basi nawe unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kupata taarifa hizo na matukio hayo ya kivita kutoka huko mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee ambayo unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp baada tu ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1,000, pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo. Vikosi vya ulinzi vya Israeli yani IDF kwa kawaida havina uthibitisho wa mashambulio kama hayo, ambako pia Baghaei pia amehimiza jamii ya kimataifa kuchukua hatua za vitendo na ufanisi dhidi ya utawala wa Kizayuni, ikiwa ni pamoja na kuweka kizuizi cha silaha, kufukuza utawala kutoka Umoja wa Mataifa na kuwashtaki na kuadhibu viongozi wake. Amesema Israeli mara kwa mara inalenga eneo la Syria, Lebanon na Palestina bila adhabu kwa sababu inafurahia msaada usio na masharti wa Marekani na mataifa fulani ya Ulaya. Ameelezea nchi hizo kama washirika katika uhalifu zaidi wa kivita unaofanywa na Israeli huko Gaza na kwingineko katika maeneo kadhaa. Mapema mwezi huu Malaysia iliandaa rasimu ya azimio kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ikitaka kuondolewa kwa Israeli kwenye shirika la kimataifa kuhusu kitendo chake huko Palestina, ambako katikati ya operesheni yake ya kijeshi inayoendelea dhidi ya wapiganaji wa Hamas huko Gaza na pia kuongezeka kwa mivutano na Irani, uhusiano wa Israeli na UM unazidi kuwa mbaya zaidi. Kushutumu shambulio la awali la kombora la Irani dhidi ya serikali ya Kiyahudi kufuatia mgomo wa Teherani, Guterres pia alisema katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kwamba alishutumu kupanua kwa ujumla mzozo wa Mashariki ya Kati, ambako zaidi ya nchi 100 wanachama wa Umoja wa Mataifa tangu wakati huo wametia sahihi barua ya kushutumu uamuzi wa Israeli kuhusu Guterres, ambako waraka huo umesisitiza ya kuwa vitendo hivyo vinadhoofisha uwezo wa Umoja wa Mataifa kutekeleza wajibu wake ambao ni pamoja na mizozo ya upatanishi na kutoa msaada wa kibinadamu. Naye rais wa Uturuki pia wa kuitwa Recep Tayyip Erdogan ametaka kuweka silaha ya kuzuia silaha dhidi ya Israeli na kuvunja kabisa uhusiano wa kibiashara na nchi hiyo na hivyo kuitenga kutoka duniani kote. Lengo la Israeli ni kutua Gaza, kuondoa jamii ya Wapalestina kwenye ukingo wa Magharibi. Hapo ndipo Israeli inataka kwenda. Ni lazima kuzuia hilo, wakati nchi chache tu za Magharibi zinazounga mkono Israeli kijeshi, kisiasa, kiuchumi na kimaadili, mwitikio duni kutoka nchi za Kiislamu umesababisha hali hiyo. Ni muhimu kuendelea Kuratibu mipango yao na kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wale walio nyuma ya uhalifu nchini Palestina. Amesema hivyo Recep Tayyip Erdogan, rais kutoka nchi ya Uturuki, ya kwamba pia Israeli inabidi kutengwa na kuvunja kabisa uhusiano wa kibiashara na nchi hiyo. Na pia aliongeza kwamba ni muhimu sana kwao kuweka vikwazo vya silaha, kusitisha biashara na kuitenga Israeli. Kituo kimoja cha habari kilimnukuu akisema katika mkutano huo wa muungano wa nchi za Kiarabu na shirika la ushirikiano wa Kiislamu. Kiongozi huyo wa Uturuki alikumbusha ya kwamba hatua ya nchi yake ya kupiga marufuku vifaa vya silaha kwa Israeli ilikuwa imeungwa mkono na wanachama takribani 52 wa Umoja wa Mataifa na mashirika mawili ya kimataifa, na ni lazima watoe wito kwa nchi nyingine iwezekanavyo, hasa wanachama wa Umoja wa Mataifa wajiunge na kesi ya uhalifu iliyoanzishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israeli na mahakama ya kimataifa. Erdogan amesema wako tayari kutekeleza mapendekezo yote madhubuti na ya kweli yaliyowekwa ili kuifanya serikali ya Benjamin Netanyahu kulipa bei ya maeneo ya Wapalestina yaliyokaa. Erdogan alimaliza kwa kusema hivyo. Licha pia ya kauli hizo kutoka kwa viongozi hao huko Irani na Uturuki, pia Israeli imesema itaendelea kupiga ama kuishambulia Hezbollah hadi itakapofikia malengo yote ya vita. Waziri mpya wa ulinzi wa Israeli wa kuitwa Israeli Katz amesema wakati wa mkutano na mkuu wa majeshi Jenerali Herzi Halevi na majenerali wa Israeli. Hakutakuwa na usitishaji mapigano na hakuna kupumua. Tutaendelea kuishambulia Hezbollah kwa nguvu kamili hadi malengo ya vita yatakapotimizwa, Israel Katz alisema kwenye video moja iliyochapishwa na ofisi ya vyombo vya habari ya Wizara ya Ulinzi ya Israeli. Pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizi na matukio hayo ya kivita kutoka huko Mashariki ya Kati, yani kusini mwa Lebanon, pamoja na huko Israeli kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka hivyo. Ukiwiwa basi nawe unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kupata taarifa hizo na matukio hayo ya kivita kutoka huko mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndio nambari pekee ambayo unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp baada tu ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1000, pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo.